Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kuna wimbo mpya ambao unafahamika kwa jina la Litakufa Jitu, wimbo ambao umetengenezwa na 7 Worldwide DJ Official wa Harmonize, wimbo ambao umeachiliwa siku ya jana usiku wa kuamkia leo, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilikuwa zinategemewa kwa hamu sana na watu wote ambao ni mashabiki wa Konde Gang, lakini pia wale ambao walikuwa ni mashabiki wa DJ7, kwa wale ambao walikuwa wanamfahamu. By the way, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ya DJ, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda kazi za mziki na wameanza hiyo kazi kwa muda mrefu kidogo ambao umepita. Ni vile hakuweza kubahatika kupata jina lile na attention ya watu kulingana na namna ambavyo alikuwa akifanya, lakini kazi yake ya mziki imekuwa ni kazi ya kitambo kidogo mpaka leo mnakuja mnamsikia DJ7 Worldwide, basi mjue ni miongoni mwa ma DJ ambao wametokea mbali sana sana mpaka leo ameanza kufahamika hivi. Basi la kutambua ni kwamba ametokea mbali sana sana. DJ7 siku ya jana aliweza kuachia huo wimbo ambao ni wimbo aliowashirikisha wasanii wakubwa zaidi wawili. Yupo mle Country Boy, lakini pia yuko Harmonize, na ni wimbo ambao ni wa design ya trap. Ni wimbo ambao sio wa kuimba kawaida na ni wimbo ambao sio hip hop ile ya kawaida tulioizoea. Ni wimbo ambao wameimba kwa kufanya traps fulani hivi kulingana na namna ambavyo beat lilikuwa limetengenezwa na namna ambavyo pia wao wameweza kuimba mle ndani. So ni miongoni mwa nyimbo ambazo naweza ningesema ni za kipekee, trap fulani hivi moja nzuri. Country Boy amekuwa ni moja kati ya vijana ambao wanaimba na uimbaji wake umekuwa ni wa kitofauti pia kwa namna yake ambavyo yeye huwa anafanya. So ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimemfanya pia Country Boy aweze kuonesha umamba wake kwa ndani, namna ambavyo anaimba kwa ukubwa ule ambao yeye amejaliwa kuweza kuwa nao. Lakini pia tukiachana na Country Boy, DJ7 yeye mwenyewe pia ni mwimbaji. Nadhani tumesikia namna ambavyo ameanza kuimba na namna ambavyo pia alikuwa anamalizia, ametengeneza ki sound fulani hivi kama cha DJ Khaled, mmoja kati ya ma DJ wakubwa zaidi duniani ambao wanatokea nchini Marekani. DJ Khaled ni miongoni mwa waimbaji wakubwa, lakini pia ma DJ ambao ukisema unawaweka kwenye ramani ya ma DJ basi yule anakuwa ni miongoni mwa top DJs ambao wanafanya vizuri zaidi duniani kote. So kwa upande wa DJ7 na yeye pia amekuwa ni mmoja kati ya ma DJ ambao wanafanya poa na wamefanya vizuri sana kwa hiki ambacho amekiimba. Na has_billion nilikuwa najaribu kuisikiliza nikaona yeah, amefanya kitu cha kitofauti kidogo kwa namna ambavyo ameamua kuimba. Sasa balaa limeanza kwa upande wa Harmonize. Unaambiwa Harmonize alivyoimba, unasikiliza unajiuliza amefanya fanya vipi, kwa sababu alivyoimba cha kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa kwamba huyu ni Harmonize ambaye amepita hapa, na chorus alivyoziimba pia ilikuwa ni ngumu. Watu tumekuja kujua kwamba Harmonize ameweza kuimba vile ambavyo ameimba, maana baada ya kuweza kusikia neno Konde Boy, moja kati ya maneno ambayo anasikika sana kwenye nyimbo ambazo amekuwa akizitengeneza. So imekuwa ni surprise ya kipekee zaidi kwa kila ambacho Harmonize ameamua kukifanya, lakini kikubwa zaidi ni kwamba huu wimbo bwana umetoka, na kwa mara ya kwanza tunaona Harmonize akiwa anachana kwenye nyimbo ambazo ni current kidogo, nyimbo ambazo zimetoka siku kadhaa ambazo zimepita. So ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi imenibidi niwasogezee mweze kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize amebadilika na kuanza kuimba mziki ambao sio kawaida yake, yani sio kawaida ya ile ambayo tumekuwa tukisikia yeye akiwa anaimba. So ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vyema sana kuvifahamu ya kwamba Harmonize amebadilika, amekuwa ni Harmonize wa kipekee zaidi. Kwa wale ambao labda hamjapata airtime ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekiimba, labda naomba niwapeleke moja kwa moja kwenye huu wimbo ili mkasikie namna ambavyo Harmonize ameweza kuimba.
Likifa tunalizika, hatulazage damu. Leo patachimbika, mitungo zamzam. Pass me the weed, I wanna get higher. Walosema kawaida wana.
E bwana, huyo ndo Harmonize ambaye umemsikia, ndo Konde Boy mwenyewe. Of course watu wengi tumefahamu ya kwamba ni Harmonize mara baada ya kusikia kale kajingo ka Konde Boy. Nje ya hapo ingekuwa ni ngumu sana kuweza kufahamu kama ni Harmonize, otherwise tungejua maybe ni Country Boy mwenyewe ama pia ni DJ7, kwa sababu namna ambavyo ameimba imekuwa ni tofauti sana, na tumezoea mara nyingi uimbaji wa Harmonize umekuwa ni uimbaji fulani hivi wa kawaida, lakini wa kulalamika fulani hivi. Ana sauti na voko ya kipekee, japo kwa mbali huwaga inamsikia Diamond Platnumz, lakini ana sauti ya kipekee ambayo tumeizoea kwenye uimbaji wa nyimbo za Bongo Flava na hii za Afrobeats za mfumo wa design hiyo. Basi pale Konde Boy akikandwa anakuwa Konde Boy mwenyewe ambaye mimi na wewe tumekuwa tukimzoea zaidi. Lakini pia nje na kila ambacho Harmonize amekiimba, mapokezi ya huu wimbo yamekuwa ni makubwa sana kwa wale ambao wamejaribu kumfuatilia, lakini pia wamepata airtime ya kuweza kumsikia kwenye platform zingine. Mtagundua kwamba Harmonize ameimba, lakini mapokezi ya Country Boy lakini pia DJ7 mwenyewe yamekuwa ni makubwa, na kwa mjumuisho wa hawa watu wote, yani Harmonize, Country Boy mwenyewe, bila kumsahau pia DJ7 ambaye ndio mmiliki wa wimbo wenyewe huu, utagundua kwamba mapokezi yamekuwa ni makubwa sana sana sana. Nime take time kuweza kuangalia namna ambavyo wimbo umeangaliwa na watu, nikagundua kweli mapokezi yamekuwa ni makubwa. Ndani ya muda wa masaa yapatayo mpaka sasa hivi ni muda wa masaa yapatayo 10 yametimia hapa, ni dakika 9, lakini naona tayari amini masaa 9, masaa 10 kwake yanasoma. So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wameutoa majira ya usiku, lakini umetazamwa na watu wengi kiasi kwamba umeweza kuingia mpaka trending tab ile ya Tanzania. Naona DJ7 wimbo huu unasoma hapa dakika hizi unasoma nafasi ya 48 kwenye YouTube channel. Ukiingia sehemu hii hapa ya trending tab, kwa wale ambao wamekuwa mkiangalia sana mitandao mikubwa ya YouTube, mnaweza mkagundua kwamba huu wimbo ni mkubwa sana, umetazamwa na watu mpaka sasa hivi hapa naona 23,000, yani 23K ambao wameutazama, lakini pia umeshaingia trending tab ya Tanzania ukiwa wameshika nafasi ya 48. Nikiangalia hapa nje ya hawa ambao wameutazama, watu ambao wamelike hapa naona ni 2.1K, yani watu 2100 wameweza kulike kile ambacho kimetengenezwa, na hapa watu ambao wamedislike naona watu 157. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo huu wimbo umeweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa, lakini pia namna ambavyo watu wameweza kuappreciate kwa namna ambavyo umeweza kuimbwa. Lakini pia nikijaribu kuangalia comments za watu ambao wameweza kupita kwenye hii account ya DJ7, watu wengi sana wana appreciate kile ambacho kimeimbwa. Watu wanakuambia fire, wimbo mkali, mmeua, unyamwezi mwingi. Nilikuwa nasubiria tu verse ya Konde Boy, Harmonize da amebadilika sana, wimbo umetisha sana. DJ7 unafanya kama DJ Hardy, DJ7 unajua sana. Wimbo ni mzuri kiukweli, mimi nimeupenda. Lakini kuna mtu anakwambia hapo asingekuwemo Harmonize basi wimbo usingesikika kabisa. Litakufa jitu, watu wameufata kwa sababu ya uwepo wa Konde Boy. Inawezekana kwa sababu pia ni kwa namna ambavyo tunajua Harmonize amekuwa na nguvu kubwa kwenye mziki, basi yote ambayo anayasema huyu anaitwa nani, Ramadhan, unayoyaongea yote ni ya kweli, huenda asingekuwepo isingekuwa na ukubwa huo. So kitendo tu cha Harmonize kuingia kwenye huu wimbo kimeweza kufanya wimbo uonekane kuwa mkubwa zaidi, na we appreciate that. So hivyo ndivyo ambavyo mapokezi ya huu wimbo yamekuwa, na Has_Billion nimewasogezea namna ambavyo watu wameweza wao kupokea. Kwa upande wako unaweza kuniambia mapokezi ya huu wimbo kwa upande wako wewe yamekaa vipi? And Has_Billion nitakisha nimesoma ambacho umekiandika hapo chini na kisha najumuika na wewe kwa namna moja ama nyingine. Asante na endelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,